Welcome. This is World Cup Xtra. This show happens here every Monday to Sunday from 4 p.m., 4:15 to 6 p.m. live on TV47, because you know that World Cup is currently underway in Mexico, USA, and Canada. And of course, you know that TV47, we are here to make sure that we give you the best highlights and also best analysis when it comes to 2026 FIFA World Cup, despite the fact that a lot of issues are being experienced in USA. And we saw what happened. Omar Artan Bey denied visa to enter USA. I'm not alone here. And of course, before I give my analysts this discussion, we have the question of the day. The question of the day we are asking today, Egypt will be playing against Belgium. Which side do you think is going to emerge victorious? Which you think do you side is going to emerge victorious? Dantos, Egypt.
I think, like I said on the other shows, that I'm an African and Africa is my business. So I think Egypt is going to carry the day because pia they are the best when it comes to Africa. We have like Mo Salah, who is an experienced player also. We are going to see him. So I think Egypt will carry the day, obvious. Wataemulate ile kitu Ivory Coast ilifanya jana. Yes.
Namiso, Egypt, Mo Salah against Kevin De Bruyne. Tonight is a big match, and of course, you know that Mo Salah has the experience for the World Cup for the last few years, but the Belgium squad is well experienced.
Yes.
What is your take on today's match?
I feel like Mo Salah is going to put his best foot ahead. So I think Egypt will carry the day. Plus, I'm looking at their squad. They have quite experienced players who've been exposed to other leagues outside. They come with the experience. The squad is full. So I think Egypt will carry the day.
Lakeriano, Belgium leo wanacheza dhidi ya Misri na ni mechi kali sana ukiangalia vile Belgium imekuwa ikicheza kombe la dunia mwaka 2018, 2022 pia tumeona wamekuwa na ile uwezo wa kuweza kuchukua kombe la dunia, lakini wamekuwa wakizuazua. Leo wanaanza mechi dhidi ya Misri.
Mbona ukiwa wangu unauliza kwa Kiswahili na wao unauliza kwa Kizungu, unanichukuaje bana? I'm so learned, my friend.
Okay.
Anyway, on a light note, kweli ni mechi nzito na nadhani kwamba ulivyosema, basing on recent performance ya Mbelgiji, mimi nikiangalia as they approach this World Cup, I think Belgium has the upper hand. Ndio unasema kwamba Waafrika tu sababu ya Misri, lakini asikudanganye mtu. Angalia Doku, angalia upande kuna Lukaku, Angalia De Bruyne pale katikati, kipa mzoefu, unanielewa, Senne Lammens kama ataanza, Thibaut Courtois pia amerejea.
De Bruyne.
I think Belgium are going to win tonight.
Yeah, remember that tonight Belgium will be playing against Egypt, and of course, this is a big match. Africa, you know that will be behind Egypt because Mo Salah is there, and of course, Marmoush, Omar Marmoush, who plays for Manchester City, will also be playing in tonight. And of course, we have several matches. And that was last week, and of course, I want us to discuss about this because it was the highly anticipated match whereby Brazil was playing against Morocco, and we saw Carlo Ancelotti giving us a squad that we never expected. Brazil versus Morocco, 1-1 draw. What is your take about that?
I think ukiuliza vizuri, I think both teams, they played very well and both teams walikuja na strategy zao, which at the end of the day ili work. When you see a team like Morocco is one of the teams that ukiangalia vizuri historia yao, last World Cup walifika, I think, semi-final, kama sijakosea.
Semi-final.
Semis, yes.
Semi-final. So that means that team wako kwa ile category tunaitanga golden generation yao, and they're here to prove what other Africans don't know about them. Ukipata vizuri pia when it comes to CAF pia Africa Cup of Nation bado kulikuwa na taswishi kidogo, lakini bado wanasemekana hao ndo washindi. Hata FIFA ranking ukiangalia wako juu, but pia Brazil, when you see Brazil, I think hiyo game ukiangalia vizuri, Morocco walikuja kuharibu game ya Brazil in such a way that wanajua key players wao ni wakina nani, na walikuwa wanahakikisha hakuna ball wanapatia ma key players. Ukiangalia vizuri, Hakimi alimshika sana Vinicius Junior, na wakati Vinicius Junior alipata hiyo chance tu ya kwanza akafunga, sikustuka because he has been doing that even Real Madrid. Huyu kijana ni kijana ukimpatia, ukikaa vibaya anakaa nawe vibaya pia, unanipata? So I think both teams, they played well and draw, sikustuka draw because ukiangalia vizuri hata statistically walikuwa almost the same. Yes.
Of course, Brazil recorded a 1-1 draw against Morocco. And of course, we know that Brazil is one of the heavyweights in this 2026 FIFA World Cup. And of course, they are the favorite. Namiso, Brazil, Morocco, 1-1 draw.
We saw the performance of Vinicius Jr. We saw quality players in Morocco, of course, trying to show that we are the African soccer powers.
Yes.
What is your take about that?
I'd want to say Morocco sent a very strong message to football strongholds because Brazil, as I understand, wako na World Cup tayari, wako na record. Lakini unaona waling'ang'ana nao up until the end. So that clearly showed that hizi team zingine pia they are equal to the task. You get the fact that Brazil wako na experience haimaanishi they can dominate. Other teams are coming up, and as I said in the morning, I think in this World Cup we'll see a lot of underdogs, we'll see a lot of teams which we did not expect wakikuja kupull up na results zenye no one saw it coming. So that was a good game. It was very tough, but naona ni kama Morocco walikuwa na learn tactics za Brazil na wakazimaster. And they were almost beating them at their own game. So moving forward, these big, big teams should actually watch out for these other teams. You never know what will happen. Wanaweza geuziwa.
Lakeriano, Brazil being held 1-1 draw by Morocco. We saw Ismail Saibari scoring that goal. And of course, it was the first goal for Ismail in World Cup. He scored against Brazil. We saw how he celebrated. Brazil, are they overrated?
Actually, as we've just mentioned, Ismail Saibari, as we are talking now, he has already been signed by Bayern Munich. So you can tell the kind of a player he is, an outstanding striker. And that's one. Two, sijui mbona mwangalie, kuna kijana hapa anaitwa Ayub Bouaddi, Namba 6 mzuri sana.
Namba 6.
That player ndiye aliharibu boli ya Brazil. Alihakikisha kwamba mid ya Brazil imetoboka, na ni kijana ambaye anapiga pale Lille, na naamini kwamba hata kaa pale msimu ujao. Trust me not, manake tunavyozungumza nimeona PSG wanamwazia, Arsenal they are monitoring him, same as Liverpool. He's a good player, kijana mdogo miaka 18, but he did a good job, and I think the same person that aliharibu game ya Brazil. Na ndio Brazil walivyosema ni imekuwa katika kila World Cup imekuwepo since yaanze, na manake uzoefu na nielewa na the Samba Boys, but basing on that match I can tell you for sure, kwa mashabiki wa Brazil mtanisame kama mnatarajia kwamba wakuja wasumbue, tusidanganyane hapo, hakuna timu hapo, hamna timu, wako chini, wako chini by the way.
I'm not. Tantos, of course, like you mentioned about Ayyoub Bouaddi, of course, that 18-year-old debut for World Cup.
Yes.
The other day, he was playing for under 21 for Brazil, for France, and now he's playing for Morocco.
21 France. France, yeah.
And of course, he was given the first 11 for Morocco. What do you have to say? Africans, when it comes to considering their nations, they are very proud of making sure that they give the best. He came out, now Real Madrid, they are eyeing on him.
Okay, I think he's one of the players that people were shocked, first of all, because the way he played and then he played against a big team such as Brazil with big names, wakina Casemiro, wakina Remares, wakina unapata so such a big team, and he made an impact on it.
Guimares.
That's why unapata so many big clubs zinamwangalia, and I'm sure we're going to see so many clubs pia zinamtaka maybe in England. Unapata maybe in England teams like maybe Manchester, Manchester City. And I think when it comes to France, I know where they are sitting. They are regretting why they left that young guy out. As ukiangalia vizuri hii timu ya France, sidhani kama kuna mtu ako na 18 years in that team. So inamaanisha France pia walikuwa wanaendea experience. But all in all, I think every team, hata ukiangalia England wako na kijana ule wa Liverpool under 18 ako sawa. So when it comes to nurturing talent, I think Mexico wako na
Mexico wako na Mosa.
The 17-year-old.
Mosa, 17, and both of them they yes, both of them they are performing, unanipata?
Germany wako na Lennart Karl kazuri sana.
True.
So I think as Africans also, I can say we are so lucky to have him, and he's one of the boys in future maybe tutakuwa tunamuona pale kwa Ballon d'Or, and I will not be shocked akichukua young player of the tournament.
Of course, Namiso, Carlo Ancelotti, Don Carlo Ancelotti, considering Igor Thiago instead of Joao Pedro. We have seen a lot of comments coming out in the social media. Don Carlos Ancelotti, did he just underrate Joao Pedro?
We can talk about the underration part. Maybe he didn't see it coming. But then again, vile tu tumesema, it's high time we give everybody chances. Everybody should be given equal chances. So much as he was underrated, we saw him come out, we saw him perform, and he probably performed better than the people who are being given the first hand. So, yeah, he was underestimated, but then he proved his worth, which is actually a good thing.
Lakeriano, Carlo Ancelotti leaving Joao Pedro and picking Igor Thiago.
Do you see that this is a big mistake that Carlo Ancelotti made when it comes to the selections of the Brazil national team?
Actually, for somebody who has followed football for a long time, he can just basically tell you that a player can have a bad day in office in one game, but the one game doesn't define who you are or your performance. Because Igor Thiago, if you look at the Premier League, how he has performed, being among the top goal scorers, I think that day it was just a bad day in office compared to João Pedro with 14 or rather 10 goals. You cannot convince me that you should start João Pedro against Igor Thiago. Though there's some chances he lost ambayo tulitajua kwamba za kutap in, kufanya mambo yake, lakini ni siku mbaya tu inakataa, but I'm very sure bado akipewa game nyingine ataprove. Maana ni game ya kwanza, tuwezi mu rate na game ya kwanza, tumpe time mazee.
Yeah, and also pia nikichangia hapo kidogo, and also pia unapata coach anajua reason mbona amemchukua.
Mbona
Unanipata such a player mwenye anachezea England alafu akona so many goals, ni player maybe imekama as a shock when it comes to this big stage. Unajua it's the first time anacheza national team and we cannot judge him with one game, unanipata? And wenye wanauliza hizo maswali pia wanafaa kujiuliza, why did Brazil waweka pressure mingi sana wakachukua Neymar, who is not helping them? They're not supposed to, wafai ku blame coach, wanafaa ku blame Neymar, because Neymar angekuwa gentleman akasema ni aje, me, I'm not fit to play for national team, let me give chance for another person, ingekuwa okay. But because of the ego, because of everybody in Brazil nowadays anataja jina Neymar, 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 unanipata?
Talking about him.
And I think it's going to cost them, and that's why unapata kuna time Ancelotti alikuwa amemwacha, people talked so much, na vile Lucky amesema, Ancelotti ni player, ni coach, amekuwa player, ako na experience, amecoach big names, so he knows akiacha player, we are not supposed to question him, we're supposed to follow what he's saying.
Kamuita.
Hivyo naweza sema.
Because unajua anavyosema Santos, huwezi niambia kwamba coach ana choose ana select players basing on opinions ya mashabiki, because what is your work there? Your work ni kwamba wewe chagua wachezaji ambao uko sure kwamba they'll deliver, alright? So huwezi kwambia upewe huyu useme kwamba niacha Neymar, maana watu wamepiga nduru nimuite Neymar, because Neymar ndio mimi ukiniuliza, na I think kwa leadership in and outside the field sawa, lakini kiwanjani ameisha. So pia vijana wadogo wajitambue, wa exploit their talent.
Na pia kutoka tu nje kidogo, and that's what it's affecting also our national team, because so many people wanaongeanga sana kwa mtandao badala kuachia coach afanye kazi yake, which is so wrong. And if you're a coach, you know what you're supposed to do. If you're a coach, you have seen this player na anaweza kusaidia. And mark you, nikienda nyuma kidogo, nani anarudi Real Madrid, isn't it? Mourinho, si ndio? You'll see the player that ataleta ni wale maplayer anajua wanaweza nishindia kikombe. Now that's a good coach.
Angalia amechukua Cucurella juzi jana tu, all of a sudden Cucurella.
Cucurella, from Chelsea again.
Bernardo Silva yuko ameshaingia pale, Konate. Alafu on the same thing ambayo Santos anazungumzia, unajua McCarthy pia there was a time asema, "I'm not here to impress anyone." As a coach, unajua you as a coach stamp authority.
Very true.
Kama sababu unataka huyu msee mchukue, kama humtaki achana naye. Si kwamba ukingoja nduru ya mtandao unakimbia.
Public opinion haicount.
Public opinion, yeah.
Hiyo kusaidia.
People will always talk. People will always talk. But at the end of the day, the coach knows what he wants in each and every player.
Yeah, and I think it's very important for everyone to learn to trust the coach. He is a coach for a reason. He was placed there for a reason. So he knows the squad best. Sisi tunawajua tu vile tunaona kwa screen. Very few of us have interpersonal connections with them. So whenever a coach makes a decision, it's very important for us as fans. It's very important for everyone to just back the coach. Sometimes you're like, this coach is probably not right. Sometimes you're like, yeah, if I were in the same position, I'd have done this better, I'd have done this. But at the end of the day, it's very important to remember that the coach has the final say, and we should give him that freedom.
And we're not saying Pedro is not a good player. Watu wa Chelsea wasichukulie vibaya. Waanze tuambie Nick ni mchezaji mzuri.
Kama umefikiria nimefikiria. Na watu wanapiga nduru, most of the time utakuwa ni mashabiki wa Chelsea.
Chelsea, yeah.
Yaani wanataka waitwe.
Tuko
Ni ukweli, unajua wataka tukwambie tu ukweli.
kwa kombe la dunia, tuongelee Chelsea hapa. Chelsea pia.
Ni Chelsea. Si ndio? But unaona hiyo maoni mnasema mengi hapo, hiyo mzio comments watu, mbona aliachwa, wana compare. Yaani wanangoja ufail ni waweze kumletea yeye pale juu. Ni mashabiki wengi wa Chelsea.
Yeah.
They feel kwamba aliachwa nje.
Hata tumeona kuna fan wa Brazil ameenda pale na picha ya Pedro, ana complain watu wametoka draw kwa sababu ya nini, unanipata?
Hiyo.
So I think at the end of the day it's football, lakini watu pate coach, kila mtu afanye kazi yake.
Yeah.
Pedro atapata time yake. Sasa time ya Igor.
Ni kijana mdogo sana, anapata time yake.
Acha afanye.
Of course, before I give Namiso this chance, of course, remember this is World Cup Xtra. This show happens here on TV47, and of course, you know that we are asking question of the day. You can win your Azam decoder, and now you can be able to watch all the matches live, 104 matches live on Azam decoder. And we are asking you tonight, Belgium will be playing against Egypt. Which is your prediction? Who is going to emerge victorious, Belgium or Egypt? Mo Salah or Kevin De Bruyne?
Namiso, of course, Vinicius Junior equalized for Brazil. Do you see Vinicius Junior emerging as the top scorer for Brazil national team?
It's a little bit too early to judge. That's what I'd say. He did a good job. It was remarkable. But at the moment, it's a little bit too early to judge on top scorer and stuff. It's only the first game. So let's progress a little bit and then we can tell.
Yeah, because if you are talking about top scorer, and Havertz has two goals.
Havertz 2 goals.
So
Exactly. Bado.
bado bado.
Bado.
But if you ask if he will perform in this World Cup, yes, he will perform.
Definitely.
He will perform. Definitely, 100% he will perform. And he's one of the players that people need to watch out wakicheza nao. Let's say, for example, nakutana na Haiti. I think Haiti watapigwa mabao mingi sana, despite them showing us that wanaweza pigwa 1-0. But I'm telling you, Brazil wakutana na Haiti, they will beat them more than even 7 goals, if I'm not wrong.
Wako chini.
Of course, I know Brazil has a lot of fans. I was watching some of the comments in the social media, and I can tell that Brazil has a lot of fans here in Kenya and also entire world. Lucky Vinicius Junior, the impact of this player, Real Madrid star who has been making sure that in the Spanish La Liga is doing his best. Do you think that also is going to carry on that form to Brazil national team?
Definitely, as Santos has put it, and I think Vinicius is a good player, outstanding, anapiga mabao. Yaani shida yake huwa tu kidogo ni discipline. Discipline yake kidogo inakuwa over. Maana ukiangalia hata juzi half time ilikuwa azungumze kidogo pale akakataa kuongea.
Kata.
Kwa hivyo kama una discipline, is a good player. Unajua wasema kwamba discipline take you places. Although yeye ameshatengeza jina, yuona kwamba hawezi mwambia chochote, but he's a good player and he's a player to watch. Alivyosema mabeki, ma defense itaumia sana kama bado yuko form, unless apate injury, God forbid, but kama yuko vizuri, definitely we have to expect kwamba a lot from him.
Santos, we have seen a lot of breaks in this World Cup and also referees being given those cameras. Do you think that it's necessary for this World Cup, or it's a matter of geographical location whereby we are having World Cup taking place in USA?
Okay, I think referees having cameras, it's one of the things that FIFA wameleta. It's new. We are seeing vile inasaidia because pia inasaidia pia wenye na edit ama wenye na mawaso wa VR kuangalia very close kwa sababu referee yako pale ndani. About breaks, for me, it's okay and then it's not okay because unapata, for example, most of the breaks tumeona zinaenda after mtu amefungwa, which ina lose momentum. As a player, mkifunga, two things ina happen: you want to score another one, mko in the momentum, ama
Opponent
Anataka kurudisha.
opponent anataka kurudisha. Unapata? So I think because of the weather also, we need just to allow them to have that break.
Exactly.
But mi ukiniuliza, hiyo ball ingeenda 45, mi ungeniuliza tu vizuri because of that momentum, because mkirudi ni kama mmetoka after, so mnajaribu kurebuild. Unajua momentum ikiisha tena, hata kama ulikuwa unakimbia, utakimbia vile ulikuwa nini, ita take tena another like two steps or five steps ndio upate, ndio bado ukuwe mahali ulikuwa before mwende breaks. But because of the weather, tunajua that place is so hot, I think it's just okay because hawataki kuona pia wachezaji wanaanguka kwa kiwanja.
True.
Yeah.
What's your take, Namiso?
I think the breaks are fine, lakini zisikuwe nyingi sana. Unajua pia uzuri wa mpira ni hiyo intensity, your ability to keep up throughout the 90 minutes. So hizi breaks kidogo kidogo, much as they are necessary, they should be a little bit limited. But hiyo addition ya camera, vile tu Dantos amesema, it is a very important addition and it's a good thing. FIFA inaendelea kuintroduce new things which are actually supposed to make it better and more efficient, na pia ifanye kukue more transparent kwa wale watu wa kushukushuku hapa na pale. So it's a good thing. Mi naona extra eyes for the referee and that will work.
Lucky?
Nzuri. Unajua na si kwamba ati pia tumekuwa na kwa KPL wamekuwa wakivaa hizo kamera. Si kwamba ni wameanza na World Cup, na nafikiri kwamba ni rule walishaweka, game ikuwe game gani lazima hiyo hydration break itakuwa. So ni rule iliwekwa na we have to adjust kama watu wa football, tukubali kwamba hiyo break ipo, ufungwe ukose kufunga pia unaweza, kama unataka kufunga funga wa kwanza. Uli usikula pressure, ama kama ukizubaa ufungwe tena itabidi tupumue, manake ni sheria ishaweka, hatuwezi change sisi, ushaona.
Kubali.
So we have to accept kwamba ndio itakuwa hivyo, tufuate hivyo. Alafu so far so good, hizo kamera mnavyosema zimesaidia. Mimi hakuna game yote ambayo tumeona watu wana question the officiating, refereeing, umeona kila kitu imekuwa perfect, and I think that's the way to go after no time wasting, unanielewa? So hata kama tuko na hydration break hiyo dakika 5 2 hiyo, but tukikuja wakati game inaendelea kupigwa, hatujaona wastage of time. Substitution, yani kila kitu kiko perfect. Hata kama ulikuwa unajua kale na uandalizi huko kwao na hizo masaraka zao, but so far the tournament mimi naona kwamba iko fit.
Asante sana. Of course, this is World Cup Xtra. This show happens here on TV47 from 4:15 p.m. to 6 p.m. East African time. And of course, you know that we are asking you question of the day between Belgium and Egypt. Which team do you think is going to emerge victorious? You can send your answers and then we'll be reading them live here on TV47. Scotland, Scott McTominay and Aston Villa captain John McGinn is scored that goal and they won against Haiti. What is your take? Scotland, are they sending a signal for this 2026 FIFA World Cup?
I don't think they're sending any signal because Haiti is one of the teams that people knows that in that group they're the underdogs.
No, and that was before you continue. There is no underdogs in 2026 FIFA World Cup.
There is. Tuseme tu kweli.
Any team that qualified, they have the capability of going to World Cup.
Kila mahali kuna underdogs.
Every group unajua kuna mnyonge.
Kuna underdogs.
Kuna mnyonge.
Eh, kuna mnyonge kila group.
Kila nini iko na kila pool iko nayo.
Hakuna kushika kota hapa. We know Haiti, despite the coach akona rules kidogo za Kenya, aliwahi coach, which I think that's unapata so many guys walikuwa wanataka Haiti ishinde. But if you see a team like Scotland is a team that nili expect in that game nitaona so many, so many goals, because pia tunataka competition in other groups kuonyesha pia in this group pia wanaweza fanya vizuri. Do you think kitu kama Scotland wakutana na Brazil watashinda? No. Do you think Scotland wakutana na kitu kama Morocco watashinda?
Hapana.
No. So inamaanisha in that group kuna best three, na best three inamaanisha lazima pia mabao zitaangaliwa. So Haiti, Scotland, they had their chance wakaskuona. Now the remaining chance imebakia Brazil na Morocco kushine na Haiti. So I think Scotland, they need to blame just themselves.
I wouldn't say kwamba Scotland wamebucha because I was looking a little bit into their history and I think this is their first World Cup goal yenye wamei score in like, I don't know, 28 years or something.
28 years, yes.
So this is definitely something for them. They really tried. Kama hizo miaka zingine zote maybe hawajawahi manage, but this time they managed. Probably they learned a thing or two. Maybe kuna tactic mpya yenye wana employ. But pia tutakataa kwamba walipatana na timu ingine very, very weak. So
Alafu pia kuna mashida pia kwao vile
Karibu, karibu. Nasikia kuna call kutoka Homa Bay. Hello, welcome to TV47 World Cup Xtra. Red kutoka Homa Bay. Karibu sana TV47. Yeah, ameingia mitini, amepotelea pale Nottingham Forest, lakini atakuwa anarudi. Yes. Namiso, you are seeing something about Scotland and Haiti match whereby Scotland, they emerged victorious.
Yes, at least they managed a goal. Wako na kitu cha kufutia machozi at least wakienda nyumbani. Najua hata their country is actually celebrating because this is an achievement for them. This is a streak wamebreak ya 28 years. So that is something to go down on their book of records. Lakini pia walipatana na team, a very weak team. Na vile tu tumesema, if they meet other people, chances are watagotwa.
nyonge.
Lakini so far I think it's so good for them. Najua at least country yao imefurahia. So moving forward, we wish them the best, lakini hatuoni kama watasonga sana.
I will not agree with you what you guys say, because the other day we saw Bosnia playing against Canada, and we were saying that Bosnia, they are the underdogs, and they managed to get 1 point from the host nation for this 2026 World Cup.
Said Bosnia is the underdog?
Yes.
Who said?
A lot of people are saying this.
Ah, no,
Oh, you said Tato said
No, I didn't say.
Ah, no.
Enda kwa nini, enda kwa nini? Nilijua utasema ni mimi.
Tato amesema
Kwanza mimi ndio niliwa support sana.
VAR.
Bosnia ulisema 1-1 draw.
Nikasema nikasema 1-1 draw.
Lakini sasa hii umesema saa hii Scotland walikuwa wanacheza na Haiti wakatoka 1-1 draw.
Yes. 1-0.
Scotland ikapigwa.
Yes.
Ikapiga wale Haiti.
Ikapiga Haiti.
So unasema pale Haiti ni timu iko chini kuliko
Haiti ni team underdog because hata kwa hii World Cup they don't have any experience, bro.
Hizi ni zile teams zenye walipata chance ya kusneak kwa World Cup vile FIFA expand the participating teams.
But I'm saying that with all due respect.
Hakuna timu ilisneak kwa World Cup. Ili qualify lucky Scotland, the likes of Scott McTominay, Aston Villa captain John McGinn scoring the first goal in 28 years for Scotland.
Kwanza hiyo day hawa jamaa walitoka kwa do, nilikuwa nimewekelea. Unajua nilikuwa nimeweka Canada GG, sikaingia na Bosnia GG. Alafu nikuja nikaweka hapa over, nikaweka kuna timu nilikuwa nimeweka goal goal, I think ni Brazil. Ikaingia goal goal. Sasa nimengoja over tu, hiyo game ilikuwa 4 am. Unajua by 6 nilikuwa niko na do, wakanitoa do. Na nilikuwa na watch hiyo replay ya hiyo game, maana nilikuwa nasafiri. Haiti ilituenjoy. Ukiangalia kwamba friendlies ilikuwa inapiga vitimu huko, nashangaa, hey, hii timu kama itasumbua, but in reality ukiangalia hawako clinical, finishing yao ni poor. Ndio wametoa wachezaji kule Kiambu ama nani, because hey, hiyo timu iko chini. Basing na pia Scotland they lost a lot of chances. Kwa hivyo na timu ambayo they had to capitalize on it, manake alivyosema Santos na Miso, Itafika point utakuwa unaangalia goal differences. Kwa hivyo ukipata mnyonge, you should capitalize on it. So Scotland pia asipochunga, unajua haitaweza kuja kaamka na mtu maybe huko mbele, you never know. Alafu kuja haribu hesabu. But walikuwa na chance na hawakutumia. So ajua kwamba Morocco atampandilia, at the same time Brazil watampiga. Kwa hivyo Scotland na hiyo Haiti sasa ndio mambo yao naona itakuwa mzuri.
Alafu
Naambiwa kwamba kiasi tu naambiwa kwamba tuko na Gabriel kutoka Maralal. Gabriel Gabu kutoka Maralal. Hello. Hello TV47. Amepotea Gabriel akiwa Maralal. Remember that this is World Cup Xtra and this show takes place here on TV47 from 4:15 to 6 p.m. East African time. Remember, you can be part of this conversation and we're asking you, what is your prediction tonight when Belgium will be playing against Egypt? Mo Salah, Kevin De Bruyne, Youri Tielemans over there will be playing against Omar Marmoush. What is your take? You can send those answers and then you can be able to win your Azam decoder here live on TV47. Santos.
I was saying in each and every group, if you're not utilizing your game very well, itawa cost huko mbele. And that's unapata kitu kama Scotland ingefaa ichapa Haiti more than even 4 goals. We have seen yesterday pia mabao zilikuwa 7. So the team ile team ina Germany wanafaa kuwa na wasiwasi sana. So I think each and everybody wacha shinde game yake. Kama team ni mteremko, shine now. Hivyo ndio iko. Because that group tushajua the best team wakina nani. Haiti is not there. But congratulations to them for reaching World Cup. It's a good thing because wenyewe hatujaifika, but I think they need just to wake up and they need to learn from their mistake. But mpira udunda, hivyo ndo musema, mpira udunda. You never know, Haiti wanaweza pia amka na mtu sasa.
Nikwambia wanaweza na Morocco ama Brazil huko watushtue.
Ama Brazil, unaona? Because wanaweza kuwa mwadharau sana, unanipata?
You remember Argentina na ilikuwa Australia ama
Aje Saudi Arabia.
Saudi Arabia.
Saudi Arabia. So inaweza tokea.
Yes, so mpira udunda.
Yeah, but what I can say is that any team that has qualified for 2026 FIFA World Cup is a strong team. Naambiwa tuko na Eldoret. Edu ukiwa Eldoret, mambo vipi?
Poa poa baba.
Unaonaje leo Misri wanacheza dhidi ya Ubelgiji?
De Bruyne kichwa.
Unasema
Egypt to win.
Egypt to win. Kwa nini unasema Egypt to win?
Yes.
Mo Salah, nani atafunga, ni Mohamed Salah ama ni Omar Marmoush?
Omar Marmoush kichwa.
Wewe ni shabiki wa timu gani pale Uingereza?
Arsenal kama kawaida.
Wewe ni shabiki wa Arsenal?
Yes.
Okay. Keep it locked.
Hebu salimia hapo hiyo Lucky.
Niko wima. Asante.
Wako chonjo hapo wamesalimika.
Salama sana.
Ongea na yeye, ongea na yeye.
Sisi hao.
Lucky.
Niambie.
Baba.
Ehe.
I've been following you since long, baba.
Sisi mambo na?
Nasema I've been following you since long.
Since long.
Yes.
Hiyo kizungu imenyooka lakini sawa tu.
Shabiki wako huyo sasa.
Asante baba.
Shukuru shabiki wako ambaye amekuwa akitegea matangazo pale kwa Radio 47 pia ni shabiki.
Kwa sawa ashanyunyuka lakini sawa.
Ashanyanyuka, lakini keep it locked kama uko pale na unafuatilia World Cup Xtra ya live on TV47 and of course 2022 World Cup host Qatar, they equalized in the final minutes, in the dying minutes against strong side Switzerland. What is your take about that?
I think that match is one of the matches that I was shocked because I thought Haiti, and not Haiti, Qatar is one of the teams that pia ni mteremko, but I was very shocked. But I came and realized that Qatar ni kama US, because if you see some of their players, they have roots in different countries. They have roots, sio ati ni wa Qatarian wote. But I think that match they scored at the end of the game a very good header, and I can tell you for a fact pia now I can see Qatar pia wakienda hata maybe best of three kwa hiyo group yao, because unajua ukitoka draw na timu kubwa unakujanga unajiamini sana, hata timu gani confidence na una build confidence yako, hata timu gani ikuje mnaamini tu mtaichapa.
The confidence.
Taweza.
So I think Qatar is also a team that inaweza represent na inaweza fika mbali, and I think in that group pia It's a very hard group kwa sababu utapata kila mtu akona point moja moja pale.
Lakini Santos pia unafaa useme ukweli tu. Switzerland pia waliachilia.
Switzerland pia waliachilia.
Walipata chances, they don't have to capitalize on them.
Yes, so many chances wali lose.
Walidharau hiyo team.
So many chances. Yeah. Very true. Very true. So I think congratulations to Qatar also because pia they deserve it and our support because the way they entertained us in 2000, the last World Cup. Walifanya vizuri hata kushinda the three host countries zile size ziko. So I think from now mimi Qatar ikicheza na timu yote ile support, I'll be behind Qatar.
Asante sana. Tuko na Musa kutoka Narok. Musa, welcome to TV47.
Yes.
Leo Egypt inacheza dhidi ya Belgium. Una support timu gani leo?
Egypt.
Kwa nini Egypt?
Afrika wale.
Juu kwa sababu ni African team.
Oh, wewe ni Mwafrika kamili.
Ndio.
Lakini Belgium tukiangalia ni timu strong sana ambayo inaweza ikawadhibiti sana wale Misri.
Hawawezi.
Hawawezi?
Salah kichwa.
Oh, Salah kichwa. We pale Uingereza una support timu gani?
Manchester United.
Oh, the Red Devils.
Absolutely.
Nilijua tu ni mtu wa Manchester.
Yeah.
Timu kubwa hii.
Asante sana. Keep it locked TV47.
Salama.
Lakini wewe umetuambia hapa hakuna timu ndogo. Na unaita Egypt timu ndogo.
Na sijasema timu ndogo, nimesema unaweza ukadhibiti sana wale Belgium.
Mbona unajikosoa?
Kabla tuende kwa
Ama kuna mtu hiyo country nyingine ulikuwa unasema?
No.
Umepata mtu wa Haiti nini?
Haiti wewe ndio unasema Haiti bwana.
Anaweza kuwa na mtu wa Haiti.
Kwa Haiti,
Haiti.
Na hatujui.
Huyu ni msemaji wa Pedro, yao Pedro. Unamjua?
Mimi si shabiki wa Chelsea, mimi ni neutral.
Hey.
Breel Embolo he scored that first goal against a strong side and of course Qatar.
Ngoja Hiyo jina Embolo sikia huko Kisii inamaanisha kitu kingine tofauti.
They managed.
Kwa utaje taje ovyo ovyo.
Embolo.
Na tuna Breel. Hiyo Embolo watu haipendi kabisa.
Sasa niseme Breel Embolo.
Sasa tuna Breel.
Yeah.
Maana hata kwenye redio tukitangaza tuko naambiwa ukisema yaani kitu kingine sijui kama kuna Mkisii hapa labda atatusaidia. Kitu kutoka Kisii. Ndio huyo.
No.
Namiso.
Hapa tunaongelelea sport. Unasema tuko na nani akiwa kwa line? John kutoka Bungoma, karibu kwenye TV47 World Cup Xtra.
Hello.
Hello.
Unaongea na John kutoka Bungoma.
Yes.
Mimi mtu wa France.
Yes.
Naona France tunaweza chukua hii kikombe.
Wewe kwenye 2026 FIFA World Cup una support Ufaransa?
Yeah.
Kwa nini una support Ufaransa?
Yeah, yenyewe nimeanza kusupport tangu 2014.
Wewe ulianza kusupport wakati France ilikuwa inacheza pale Rio de Janeiro, Brazil.
Yeah.
Na ni mchezaji mgani pale Ufaransa ambaye huwa unafuatilia sana?
Hapo na Mbappe.
Wewe ni shabiki wa Kylian Mbappe?
Yeah.
Okay, wacha tuone kama Ufaransa itakuwa inafika pale finali ya kombe la dunia mwaka 2026.
Sawa sawa. Alafu England nimesikia Cucurella ama Chelsea ama ni fununu tu.
Wewe alienda mzee.
Transfer news tutakuwa tunakupatia vile zinaendelea, lakini Marc Cucurella kwa sasa ni kama ni mchezaji ambaye atakuwa anacheza pale Real Madrid, Santiago Bernabeu.
Confirmed.
Sawa sawa.
Tutakuwa tunakupatia transfer news.
Sawa.
Keep it locked TV47. Yeah, before we come to do more analysis, we are going for a short commercial break. Keep it locked here on TV47. Remember that every 4:15 p.m. to 6 p.m. East African time, we will be having this World Cup Xtra. This is the biggest show whereby you are going to get more highlights on what is happening in the 2026 FIFA World Cup that is hosted by Brazil, that is hosted by America, USA, and Canada.
Sundays at 8:30 p.m.
Good morning.
You have my rent?
Leo jioni kama hatutakuwa tumelipa rent, nauza hii simu yako.
Hamna pesa. I need 3 G's to make my nails today.
Sasa hii inatuhusu aje?
Can I order now? Do you ship? Can I get blinking ones?
Mimi nilikuwa na trade.
Nimewekelea kichele yangu. Kichele yangu na trade ikikunywa maji.
Oh my God, he left me. Nitumie ni line.
Uko nje kuna wifi.
Why? Hi-fi?
Wait, so what do we call this dish again?
I have no idea.
The cucumbers are there specifically for my beauty routine.
Tangu lini keroma ikakuwa beauty product?
Na ameenda.
Tunafaa tukuwe na logo yetu. Like, si ni brand already.
Me, I won't entertain divas.
No. I'm not dealing with a man child.
Amazing. Nishapenda hii energy.
Sundays at 8:30 p.m. on TV47. Saturday at 8:30 p.m.
My father used to tell me that a hotel is the home for travelers. I guess I forgot that. Recently, it's been more of a mirror of my own ambition. Oh, yeah! We might fail. We will probably fail, but not for a lack of trying. So for the last time, and the first time, welcome to Connect In, the best experience in East and Central Africa and its environs.
Saturday at 8:30 p.m. on TV47. Wednesdays at 8:30 p.m.
This is a very serious place.
I see that. Surely. Hey, nyumba.
This is the place.
Just for a few days.
Rule number 2.
Kwani Google inajua maisha yangu wewe?
That's my seat.
It's a chair. It was hers.
You're new here? Yes. You learn the rhythm.
This place is run by structure. Structure.
It is a system, ni venye tu ni system haisikizi.
And what happens if something you haven't chosen enters your day?
I remove it.
That's not always going to be possible here.
Then you are going to have a problem.
Noted.
What are you planning?
Welcome back. This is World Cup Xtra, the biggest show that runs from 4:15 to 6 p.m. East African time every day from Monday to Sunday. And of course, you know that we are having a lot of highlights here for the 2026 FIFA World Cup. And of course, naambiwa kwamba pale Tanzania, Junior Starlets under the guidance of Mildred Cheche, they are leading 4 goals against Sudan.
Somalia.
Somalia.
Yeah.
And of course, the other day they won 16.
Nil.
Nil.
I think Mildred Cheche is giving us that vibe of World Cup because we only remaining with one match against South Africa so that you can qualify for 2026 FIFA, the FIFA World Cup for under 17, which will be taking place in Morocco.
Post mwanzo, sio?
The big question tunafaa tujiulize tukidiverge tu kidogo from World Cup, tukiangalia hawa wasichana. Swali tunafaa kujiuliza ni watakuwa pamoja mpaka ile siku watakuwa maybe 18 kuturepresent maybe kwa World Cup ya women.
Harambee Starlets.
That's the question that we are supposed to ask ourselves because Kenya, nimenotice we don't know how to nurture talent.
We don't.
So what can we do?
Why do we have the Kenya Academy of Sports?
What are they doing?
We just have it, but inafanya nini?
What are they
The big question is what are they doing?
Iko hapo kwa jina.
That's the big question.
That's the big question.
Kenya Academy of Sports.
Tunaweza furahia sahii tucheke tuseme nini ya congratulations to them, but pia tutakuona kwa ile kama ile the Matildas wakicheza na Matildas siku moja. Hao wasichana ukiangalia vizuri, so many countries zile ziko developing in football. Hata ukiangalia Spain side kwa sababu hii timu ya World Cup utapata wengine walikuwa academy pamoja na the same same coach wako naye sahii.
Yeah, I agree with you. Gelling of these players is very key when it comes to playing in this international competition. So we hope that Mildred Cheche is going to coordinate, and I understand that they work closely with Beldine Odemba.
Not Cheche, the federation.
Not the federation.
Cheche anaweza enda, Anaweza mtoa.
Anaweza mtoa.
So unasema ni Hapo kwa Hussein Mohamed.
Federation.
Like consistency. Unajua toka ile consistency. Maanake ukiangalia ndio is the only team ambayo imeenda World Cup na tena maybe kuna nafasi kubwa ya kurudi huko, but we want to see that we want to translate it to the Harambee Starlets pia.
Exactly.
Maanake unajua watoto waking'ara hapo, wazee wang'ari pia.
Mbaya.
We are and use that jamaa wanafanya.
Hapo kwa Benni McCarthy ndio muongei, si ndio?
Nakaa kuna disconnect mahali.
Hapo kwa Benni McCarthy ndio wameongea Harambee Stars kuingia World Cup.
Hiyo topic ni refu.
Haiti.
Hiyo si regime ya nani, si nani, regime ya Nick ndio alituharibia na Flat alituharibia. Na bado tungeenda World Cup sisi.
Anyway, we say that
Story refu hiyo. Tukianza sasa hiyo tutamaliza.
Hatuwezi maliza hiyo Harambee Stars. Hiyo iko na mambo mengi. Yes, ulikuwa unaongea kuhusu Qatar scoring against Switzerland in the last minutes.
That is a goal that no one saw coming. Watu wengi sana walikuwa wameunderestimate Qatar. But at least right now tunaona they're out here and they're here to play. I think naweza sema hizo Saudi Arabian countries kuanzia kitambo hawakuwa wameweka a lot of emphasis in football and sports and everything. But ilifika mahali they started investing in their talent, they started investing in infrastructure, and they're slowly coming up. After Qatar wamehost World Cup, I think hiyo iliwapea motivation, ikawapea motisha. You get? So right now coming in, hawakuji kama team ndogo. Yes, wanaweza kosa kusonga mbali, but what I'm getting is they're taking lessons. Pole pole tu wanaendelea kulearn lessons. They want to know how these things go. So this is a team to watch out for in the near future.
Yes, in the near future. Lucky Switzerland, the likes of Granit Xhaka, the likes of Emmanuel Akanji, settling for 1-1 draw against Qatar.
Actually, it was a good match. And basically, most of the people expected kwamba Switzerland will do well na kushinda with a couple of goals, but it ended in 1-1 draw. Na if I echo what Santos and Namiso are saying, unajua they hosted World Cup, so they have been learning a lot because you coming from hosting, now you participated, then qualifying for another one. And I believe they are not in that group, they should not be considered as underdogs. Manake wako vizuri, ni ile tu maana nisema kwamba Switzerland iliwazidi kwa ubunifu na kuwalemelemea kule mbele mbele, lakini kupata chance afu baadaye mkuje mu score japo ni last minute, inamaanisha kwamba pia wapo vizuri. And I'm not surprised kuona kama watasonga songa for the round of 32. They have a high probability.
Also, moving ahead, we saw Australia play against Turkey. You remember that Turkey, the last time they played in the 20, that is 2002 FIFA World Cup. And now they played against Australia, whereby they were defeated 2-0 by Australia. What's your take about that? Arda Güler, the likes of Hakan Çalhanoğlu, who plays for Inter Milan.
I think that's again another match that it was very interesting because we saw both teams, hata kama walishindwa, both teams coming to both teams playing their game. Walipata both teams zilikuwa sawa la, but you know in football wanasemanga hakuna mshinda, wanasemanga kwa Kiswahili sanifu ni mshinda na mshindani. Tunasema, but coming to their next match, I think both teams are going to win because if you see the way they played, coming to their next match, both of them, they are going to win. And that group also itakuwa very interesting group because kutakuwa either best three pia anaweza toka kwa hiyo group, ukiniuliza vizuri.
I remember that that is Group D.
Yes.
And USA, they are leading with 3 points, Australia, Turkey, and Paraguay. We saw Australia, of course, scoring 2 goals against Turkey. And we know that Turkey, of course, is a strong side. But they fumbled against Australia. What is your take about that?
Australia is also not a bad team.
Yes.
So they definitely had an assignment which they clearly failed at. And I hope waliangalia kama coach wao aliangalia tactics so that wapate chance ya kuimprove next, wasibaki like wasiishie tu hapo. So it was an interesting game to watch, and I thought given that how the last time walikuwa World Cup ilikuwa 2002, I thought they'd come up with a lot of energy and maybe lessons nyingi zenye wamewatch na kulearn, but maybe they were good but just not good enough for Australia. So that's why hawaku manage to register any positive results. But it's too early to rule them out. It's still early enough. Maybe they still have chance to redeem themselves. Tuwape tu muda. Maybe the next game wata.
What is your take, Lucky, on that? Australia scoring 2 goals against Turkey. And we know that Turkey has the best leagues. That is where we found Galatasaray. That is where we have Fenerbahce. That is where we have strong teams who play in Turkish Super League.
Okay, and for the sake of the viewer, and to put things straight, I also won. I had bet that game. I bet on USA, ipige Paraguay, nikauma. So nilipata karibu ka 50K na upuzupuzi na machunjura machunjura hapo juu. Kwa hivyo
Wewe unasema hapa nyama choma.
Lakini tunasema kwamba uwekezaji Hashtag uwekezaji. Hashtag uwekezaji.
Uwekezaji nini?
Sio kazi.
Sio kazi. Inategemea unawekeza vipi. Maana mimi nilichukua game tatu nikaweka 10,000 ikanipea elfu karibu 50 something pale.
Tupate.
Hiyo tutaongea chini chini ya nyuma. Iliisha, tushatoka hapo.
Nyuma ya hema.
Na tutokea kwa mwasi.
But the point is kwa mwasi. Tokeni hapo management. Anyway, ilikuwa game safi na kwa hiyo ukiangalia hiyo group actually mnyonge sijui ni nani manake
Yeah.
Hakuna mnyonge.
Hakuna mnyonge. USA yuko vizuri basic kwamba yuko nyumbani. Haya, angalia Paraguay alipigwa ni kama anauliwa manake kupigwa was it 3-1 or 4-1?
4-1.
4-1.
4-1. It was pia a statement from USA kwamba tuko home na pia tuko vizuri. Na ukiangalia nafikiri Pochettino ndio ako kule, Pochettino anafanya kazi fiti.
Mauricio Pochettino, yeah.
Alafu sasa Australia mimi actually nilitarajia Turkey afanye mambo. Sasa these are watu the surprise ambao we need to tutakuwa tunazipata pale. Manake wengi walijua kwamba Turkey atapata ushindi. Ule jamaa ambaye afuatilia football atakwambia ai, Turkey hapa atapiga Australia, but Australia kuja katu surprise.
Yeah, hata mimi nilidhania hivyo. Yeah.
Na kutu surprise inamaanisha kwamba the next game Turkey kivyovyote vile lazima ashinde. Kama atakutana na Paraguay kivyovyote vile lazima he needs to win so that he can come back. Na bure akiachilia game nyingine, unajua hapo kishapigwa game ya pili ina maana kwamba umeanza kufunga virago.
So inamaanisha in that group Turkey and Paraguay, they must win their match that group, ndio hiyo group pia ikuwe sawa. Unapata? So inamaanisha in each and every group wewe shinda tu game yako. Wacha story mingi. Kushinda game yako ama kushinda game ya kwanza, uko na upper hand kuenda the next nini, because hiyo ingine unaweza gamble tuke draw, ama the next ya tatu ushinde.
Upper hand. Draw.
So I think US in a better place kushinda hiyo kwa hiyo table. US is in a better place, but I don't think pia itashinda virahisi because pia Australia pia inakuja mbio, iko nyuma yao. So wakikutana wawili ndio itakuwa nani atakuja namba moja pale.
Tough side. And moving ahead, we saw Germany. Of course, they are called the German machines.
German machine.
They won against Curacao, and that was 7-1. They thrashed. That is not winning. They thrashed Curacao 7-1. Kai Havertz scoring two goals.
Sema walidhanywa.
Kwa Kiswahili wanasema waliwakwangura.
Waliwaadhibu. Waliwakwangura.
Waliwatiga. Unanielewa? Waliwalabua. Yaani kichapo kitakatifu.
Lakini sio kuskwala.
Kujiskwala hapo.
Kwa lugha ya mtaani ni walidhanywa.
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 Ujerumani iliwatandika sana wale Curacao.
But unajua mimi nilikuwa najiuliza, unajua Curacao ama wengine wanataka Curacao ni timu wako na population ya 156,000.
Yes. Hiyo ni kijiji ya pale Pipeline.
Kiambu.
Hata Kiambu inaweza.
Pipeline.
Dhindegu hapa, Dhindegu hapa.
Dhidegwa.
But walipata chance ya kupiga bao. Hiyo game ilikuwa imeweka GG, niliambia tulikuwa na kauli, nikamwambia hii game ni ya GG. GG ilikuwa na odds safi sana ya 3 point whatever pale. But kwa hiyo kundi ukiangalia ndio bado tuko na Ecuador na Ivory Coast, sio?
Yes.
Huko ndio tuko na Ivory Coast, Ecuador.
Ala na Ecuador.
Na Ecuador.
Sasa hapo ulikuwa unasema ukipata mnyonge pandilia. That's what German did. Alijua kwamba huyu Curacao ndio mnyonge underdog kwa hiyo kundi, akampiga 7. Na ni hiyo rekodi ambayo ilikuwa kama unakumbuka finali ya Germany na Brazil 7-1.
Na Brazil.
7-1.
Na Brazil walikuwa home.
Walikuwa home wakapiga 7-1. Kwa hivyo si kushtuka kupigwa 7, manake nilijua kwamba Curacao yuko chini. But pia ukiangalia wanavyocheza kuna wachezaji wanatoka kule Middlesbrough, Sheffield United, kule PSV Eindhoven. Kwa hivyo ni swala la muda tu. I think they need a lot of time to build the team nzuri, but that's a good entrance kwa World Cup. But definitely Germany was top of the game. Unapojua German machine, si kwamba ilikuja tu jina sababu German machine game wanapiga, hata kupiga sub unatoa Goretzka unaleta mwingine, jamaa mwingine unaona yani kila mtu ni mnoma.
Musiala, Jamal Musiala.
Musiala akitoka wanakuletea tena pale Fitz. Ai, unasema hey, team vipi?
Hey.
But they have a good team. But mimi hapo naona Mjerumani atasumbua.
Namiso, Germany, since 2014, they won World Cup, of course. Now they are coming back to this 2026 FIFA World Cup. Do you see them setting tough signal that we are coming for this 2026 FIFA World Cup?
I see it, judging by their first game. They came and they showed us that they were not just here. They came to play and they mean serious business. So tayari wamesha stamp authority on their end. And I think so far they have the biggest goal difference, is it?
Yes.
They've already nini that. They've also registered the biggest win so far. So ground iko set, ground iko ready, and I think wanaweza They have a chance. They stand a chance. They have a very nice coach and their team is also very strong. So it wouldn't come as a surprise if they maybe made it to the latter stages of the tournament.
Yeah, remember this is World Cup Xtra. This show runs from 4:15 p.m. to 6 p.m. East African time every Monday to Sunday here on TV47. Remember that you can win your Azam decoder, whereby you can watch all 104 matches live. Here you can answer the question that we have asked you. Egypt will be playing against Belgium. What is your take? Which team is going to emerge victorious in today's match? KDB or Mohamed Salah? Germany, we have seen their front three led by Leroy Sane, Florian Wirtz, and also Jamal Musiala. Are they going to be a threat to the defenders of this 2026 FIFA World Cup?
Yes, and I think that's a good way to introduce yourself after a very long time by winning 7 goals to 1.
Yes.
It's not a surprise because everybody knew that Germany is going to beat Curacao. And Curacao walifunga moja. It's history to them. Na watu wa goal goal, hata so many people watakuambia watu wa goal goal hata kutarajia wanaweza kula kwa sababu Germany na hiyo country, they are two different people. Now the question that we need to ask ourselves is that the team that is meeting Germany next, what strategy are they going to use? And the team that is meeting again Germany, what strategy are they going to take to the next match that they are going to play? Are they going to play now times two the way they played against this team? Now the big question is that, but if I'm in that group, mimi kama player ningeogopa Germany sana because there is no way mnaweza chapa mtu saba kwa World Cup na ni group stages. Sisi wengine tunafaa tuko na wasiwasi sana pale, and now that's the real definition of kila mtu ashinde game yake kwa hiyo group if you want to proceed.
Focus na game yako.
Yes.
Kila mtu ashinde tu game yake.
Yes.
This is World Cup Xtra, and of course, you can send your answers for the question of the day that we've asked you through our social media platforms, that is TV47, TV47 Kenya, TV47 X, Instagram, and also all social media platforms TV47. 2010, like Eriano, 2010 we saw Netherlands play against Spain, whereby the likes of Arjen Robben and the likes of Robin van Persie, they were crying after that goal that was scored by Andres Iniesta.
Van Persie.
Yesterday, settling for 2-2 draw against Japan. What is your take on that?
Yeah, actually I was watching that game. Lakini nilikuwa nishatoka job, but upande wa pili inatangazwa. And at the beginning I expected that Netherlands are going to outshine Japan, but I was surprised. Kumbe Japan hawachoki bwana. Those guys ni kama wana mapafu ya mbwa, unanielewa? Those guys wanapofanya substitute, kijana wanakuja, they maintain their game. Hata after kufungwa still walikuwa wanasukuma Netherlands. Na I didn't expect, kitu ambayo nilishtuka ni ukiangalia ni wafupi, alafu wanafunga set piece goal kwa kina Van Dijk na Nathan Ake, mpaka nashangaa inakuwaje. Nilikuwa nimewekeza pia, unajua mimi ni mwekezaji, nimeona pia Santos nikawa na pia ni mwekezaji, nataka kusema.
I'm learning from the best.
Wekezaji sio kazi.
Ni kazi.
Kiasi kiasi naambiwa tuko na Bernard kutoka Narok. Bernard, welcome to TV47.
Asante sana. Naitwa Bernard kutoka Emurua Dikirr, Narok County.
Yes.
Kwanza ningependa kusema hivi ya.
Yes.
Naona Ubelgiji utatoka na ushindi leo.
Itatoka na ushindi dhidi ya Misri kwa sababu gani?
Sababu ni kwamba mimi ni shabiki wa Manchester City.
Yes.
Vivyo hivyo ninafuata De Bruyne.
Unamfuata Kevin De Bruyne.
Kabisa kabisa.
Na pia uko na pia
Kwa hivyo nawatakia Ubelgiji ushindi.
Yes.
Naona hapo kuna mabao karibu tatu hivi na kwenda juu.
Bernard, tuko na pia Lucky, tuko na Namiso na tuko na Dantos. Lucky, unaweza muuliza swali Bernard kutoka Narok?
Bernard ashasema kwamba yuko
Kwa sasa sina swali,
Mimi namuuliza swali
lakini nawashukuru kwa kazi safi ambayo mnafanya.
Muulize tu swali.
Asante.
Bernard, ukiangalia Misri pia iko na kina Mohamed Salah pale, kina Omar Marmoush. Watakuwa wanapata bao ama itakuwa inaisha 2-0 ama 3-0. Correct score yako ni? Naambiwa amepotea. Ulikuwa unasema kitu kuhusu wale Uholanzi, walikuwa wanacheza pale na walitoka draw dhidi ya Japan. Ulikuwa unasema wale Japan kama wako na mapafu.
Yeah, mapafu ya mbwa, unajua kasi ndio hiyo speed wako nayo vizuri. Then they don't give up. Manake Virgil alipiga bao, they came for it, wakapata bao. At the same time Summerville akapata chance akapiga la pili. All of a sudden akakumua mtu kama alivyosema, kama Qatar walivyopiga bao hizo injury time minutes akapiga waka equalize. Na so in that group pia Japan usimuona kama ni underdog. Manake anavyocheza, yani ni timu ambayo unaiona kama, manake ukiangalia Kamada, unajua Kamada ni yule amepiga pale Palace, ana uzoefu. Nilikuwa natarajia kumuona Mitoma, ama Mitoma yuko huko.
Kaoru Mitoma.
Mitoma, I think
Ama ni injury?
Yako na injury kiasi.
akona injury. Jua kwa line hapa kukua.
Lakini Kamura alipiga bao safi na nadhani kwamba Uholanzi pia waliachiliwa mechi, they needed to win that one because tunawajua na uzoefu wao katika World Cup, they had to win so that they send a message, lakini kupiga draw inabidi game ya next they have to make sure kwamba wana win na pia itakuwa rahisi. Yep.
Remember that is a tough side, and of course Sweden, they are leading with 3 points, Japan 1 point, Netherlands 1 point, Tunisia nil after being embarrassed by Sweden. Namiso, Netherlands 2-2 draw against Japan.
Again, I reiterate my point. Sahi underdogs watakuja kutu surprise. Mi nilikuwa na expect Netherlands ingekuwa ni kama ni walkover, like that was supposed to be a very easy game for Netherlands. I expected them to score more goals or something.
Walichomea by the way.
Wawekezaji lakini.
Wakachoma betslip.
Hata game next, hata game next sasa nikachoka kuangalia because nilikuwa nimepea Netherlands wa win, Ivory Coast win, alafu GG ya Sweden na Tunisia. Sasa unaona ikanitoa. No.
Kabla Namiso ongee, Patrick, naambiwa tuko na simu. Patrick kutoka Narok, welcome to TV47.
Karibu, asante sana.
Leo Misri wanacheza dhidi ya Ubelgiji. Kevin De Bruyne versus Mohamed Salah.
Mohamed Salah.
Wewe shabiki wa Liverpool?
Ah, hapana, wa Arsenal.
Wewe ni shabiki wa Arsenal?
Yeah.
So mabao kama ngapi hivi siku ya leo?
Naona 2-1.
Egypt to win 2-1 against Belgium.
Yeah.
Correct score, ametupatia correct score.
Na katika hii World Cup una support timu gani?
Kwanza Afrika na support timu zote za Afrika isipokuwa Morocco na South Africa.
Kwa nini? Ngoja.
That is so personal.
Kwa nini?
Ya South Africa tunajua, Morocco kwa nini?
Morocco walisema hao si kati ya Waafrika. Sasa ndio maana mbona ni waunge na wao si Waafrika. So kwa kapu la Waafrika ninawatoa. Alafu upande wa na support Ufaransa.
Ufaransa. Kwa nini una support Ufaransa pale France national team?
Ufaransa nimekuwa nikisupport tangia 98 wakati ambapo walicheza fainali.
Wow.
1998.
Wakicheza fainali.
Okay.
Nimekuwa na wao.
So wewe ni shabiki sugu wa Ufaransa wakati wa kina Zinedine Zidane.
Zinedine Zidane.
Yeah.
Evra.
Wewe ni mzito pale kwa Ufaransa.
Ndio na support wao.
Asante sana. Thank you for calling TV47. Keep it locked.
Salimia lake mimi ni fan wake,
Asante mzee baba.
Mchambuzi mwema.
Amen.
Abarikiwe.
Sante, keep it locked on TV47. You are saying something about Netherlands playing against Japan, 2-2 draw. Netherlands being strong side. Of course, they have been to World Cup for many years.
The assumed smaller teams are sending out a message. They are definitely here and they mean business. You can tell wamekuja kucheza sababu watu wengi kama vile Lucky anasema bet slip yake iliungua. Hawa ni part of the people wenye waliwa underestimate. But the best part ni wali hold up na hiyo waka equalize hiyo 2, haikuwa ati ni 2-1 or something. They made sure hizo mbili nao pia wameregesha mbili, meaning they have the potential and they can actually do this. So this is also a team yenye
But going forward, and sorry to cut you short. Going forward pia wachezaji wajua kwamba tumewekelea Tunaekea na pesa kama unajua sasa unaona sasa ufunge dakika kama unataka kufunga usifunge tu mapema. Maana actually Santos na Namiso hiyo game ilikuwa shatoka huko, sio umefunga waka equalize, tukapiga la pili sasa mimi nikasema hapa tushatoka huko sasa ni kukaza nani anaitwa Ivory Coast, maana Ivory Coast ilikuwa na odi mlima ya 3.
Umemaliza.
So yani niliwatch game mpaka Diallo anapiga bao dakika ya 90, nasema sasa ona tu na wajinga Netherlands wanafanya nini hiyo surely.
Amad Diallo.
Yes.
Yes, of course. Netherlands 2-2 draw against Japan.
Okay.
Despite them having a strong side, the likes of Virgil van Dijk, over there, the likes of Ryan Gravenberch.
Okay, for me at the beginning of this show, hizo show zingine nimekuwa nasema Japan and South Korea are some of the teams that people wameweka kama underdogs ama wameweka ni kama hawawezi, but if you remember very well, ukienda kwa history kidogo, the same same Japan ilichapanga Germany siku moja. The same same Japan ilichapanga Germany siku moja, and a team like that one iko na everything. When it comes to discipline, wako nayo. When it comes to speed, wako nayo. Hata the way wana attack, they are so good despite them having small small body. But Van Dijk leading as an example, as a captain, that's very good. Na hivyo inatakikana every captain anafaa kulead other players. That's why you're a captain. Aliscore. Mimi nilijua hiyo game itatoka draw because ikianza sikujua, ikianza sikuwekelea, ikianza sikujua Japan wanaweza toka draw, lakini vile walianza kucheza nilijua hii game inaweza toka draw after wamefunga bao ya after Netherlands wame equalize, nikajua hapa sasa I think these guys inaweza enda draw because those guys, the coach, ukiangalia coach wao hata pale touchline ako very composed, no pressure.
Uliekelea? Equalize.
Hata kama wamefungwa, even the players, no pressure, our change formation, hautapata sasa juu wamefungwa coach anatoa subs, no, our panic.
Hawapanic.
They are still the same same guys. Na mali Netherlands ingechukulia advantage ni height yao majamaa, so angewafunga so much kwa set piece, but pia wale jamaa ni wafupi lakini wanaruka, unaona, ni wafupi lakini wanaruka.
Naruka mzee.
So ukiangalia vizuri, Japan, South Korea is one of the teams zile zitakam kutu surprise hapa. And big up also to their fans, wako na tabia moja, the famous blue bags tuliona nazo after the match, tuko na wanaokota zile machupa manini manini, na hivyo ndio kila timu inafaa ifanye.
Yes.
Without discipline kwa football hakuna mahali unaenda.
Kiasi tu kabla ujibu. Naomba tuko na simu kutoka simu kwa line.
Kuna simu.
Naomba tuko na shabiki anapiga simu kutoka Ruiru. Wanjala, welcome to TV47.
Okay, asante sana, nashukuru kwa hiyo nafasi.
Yes.
Ya, mimi naitwa Wanjala, niko hapa Ruiru.
Yes.
Ya, nilikuwa na maoni yangu juu ya game ya Egypt na Belgium.
Yes.
Mimi naona napatia Salah upato, although mimi mwana Arsenal. Nashabikia Salah Egypt wachukue hiyo game hata kama ni Waarabu, although Waarabu wanajiteka ya Afrika hii.
Yes.
Lakini kitu kenye naona Egypt ina uwezo wa kulaza Belgium.
Yes.
Ujue Belgium kwa saa hizi magwiji wao ni kama wameanza kuishiwa na grease kwa magoti.
Yes, unasema okay.
Although ni watu wako na experience, lakini naona ni kama wamechoka kiasi. So kama Egypt wataweka nguvu yao vizuri na wacheze game yao na wajitume, either watashika draw ama watachukua ushindi hapo.
Asante sana Wanjala ukiwa Ruiru.
Sawa sawa. Na kuhusu hiyo game ya Japan na Netherlands, nilijua tu kunaweza tokea draw juu hao Majapanese na wa Korea Kusini hao watu hawachoki. Unajua ni wafupi na wanakimbia
sana.
Wanjala.
Sawa sawa. So mimi nawashukuru kwa studio na wafuatilia vizuri.
Yes.
Na unisalimie mluya wangu hapo hapo katikati.
Kuna swali hapo Wanjala kabla
Nimesalimika sana Wanjala.
Wanjala.
uondoke.
Yes.
Engo wai na wazi.
Enge Kimilili Bungoma.
Asante mwana wefwe.
Wanjala. Okhola sina Ruiru?
Esese kholanga ekasi ya esese mbechanga chef.
Okhotekhela bandu.
Lakini for now nashughulika nende outside catering nende any party. Naona hata naone kadi ya undu kule namba sao okha mbele.
Sawa.
Asante sana, asante sana.
Haya, sawa sawa.
Asante sana Wanjala.
Mwande katoa mwande kanako nejara tawe.
If kwa hiyo
Sawa, zakula katawa.
Asante, asante Wanjala.
sawa. Hii ni Luhya United.
That is so nice.
Asante sana Wanjala, shabiki anafuatilia runinga TV47 akiwa pale Ruiru.
Sasa unajua hiyo time nikiongea nilikuwa naongea kama mwekezaji. Sasa nikisema uchambuzi wa hiyo game ya Netherlands na Japan.
Yeah.
Blunder ambayo ni common, sio?
Yeah.
Kocha wa Netherlands alifanya, aliharibu Formation yake.
Formation.
Huwezi mtoa Gravenberch alafu unaleta defense. Unajua alimtoa Gravenberch akaleta Nathan Ake. Sasa umeacha vijana waingie. Unanielewa? Umeacha vijana waingie ndani. Sio ikabidi maana you cannot defend, maana yake wanasema the good way to defend is to attack. Lakini sasa umemtoa Gravenberch, umefunga, umevunja mid, unapea Japan time ya kuingia. Na jamaa kuna mbio, speed. Hapo ndio ilikuja kampoza, maana yake ilikuja kona moja, speed, kona, kichwa.
But we expected, football fans, they expected the likes of Cody Gakpo, the likes of Donyell Malen to give us that strong attack when it comes to the Netherlands squads.
Mi huyo kwanza mimi husema huyo ndio Malen huyo anafaa atafutiwe timu sijui Shabana ama wapi.
Memphis.
Huyo si ako chini.
Amekuwa na msimu mzuri pale Roma tangu atoke Aston Villa.
Wachana Roma, hiyo Farmers League bado. Ongelea, unajua kuna alikuwa Aston Villa. What did he do when at Aston Villa?
Alifanya nini?
Sasa alishindwa, ndio maana akatolewa.
Because
He got a lot of chances za kutumia, my friend.
I've been watching Malen playing for Borussia Dortmund. He came to Aston Villa. Then after some time, he was launched to AS Roma. He's a top player, but I don't know what is the problem that has been happening to this player, because when it comes to scoring, when he went to Roma, he has been scoring, but when it comes to national team, still he can't score.
That's why nakwambia kuna tofauti, unajua kwamba ukipata chance EPL, kama umecheza Aston Villa umeshindwa kufunga Aston Villa huko, amekutoka kupelekwa kwa Farmers League huko. Then what
They said, when PSG was playing against Arsenal, in the comment section, I was reading the fans' reaction there, and they were saying, now you've been calling League One Farmers League, and now we have won back to back.
Farmers League.
UEFA Champions League. Is that still a Farmers League?
Lakini si PSG Farmers League ni PSG imekuwa inaongoza huko I don't know how many seasons.
Huko monopoly hiyo ya PSG.
Monopoly unanipata?
But pia wakikuja kwa Champions League, Champions League wametandika Liverpool, wametandika Chelsea.
That's why inakuwa Farmers League.
Wanashindaga hiyo ligi wakicheza game first three games wameshashinda hiyo ligi.
Washashinda ligi. Ligi inaisha na game tano aje.
Sasa utasema nini? Na game tano ligi imeisha.
Ni kama wana competition, wana dominate peke yao.
Hapa EPL tunaendanga mpaka mwisho. Mpaka game ya mwisho na decide.
Angalia pia haya huko Hispania pia tunaenda mpaka mwisho.
Ni game ya mwisho na decide.
Haya, angalia Italy pia wanajaribu, wakati mwingine wanaweza enda tie to tie, lakini
Na pia Turkey pia Uturuki pia huko inakuwa tight sana. Ulikuwa unasema kitu kuhusu Netherlands, the likes of Cody Gakpo.
I think ukiangalia vizuri pia when it comes to clubs, kuna maplayer category mbili. Kuna player ukimleta kwa club ana perform sana kushinda national team. Na kuna player ukimpeleka national team ana perform sana kushinda kwa club. And I'll give you an example. Game ya Morocco, mchezaji wetu wa Manchester United Mazraoui alicheza ni kama hey, ni kama alipo double bwana.
analipa double.
We know that.
Lakini akikuja kwa klabu yetu, aish, anakaa sijui aje, tunamweka kiti, perform.
Anakaa kiti. Kocha anamweka kiti kwa sababu
Lakini pia Santos, tunajua vizuri kombe la dunia huwa lina expose wachezaji sana. Maana ukiangalia wachezaji wengi ambao wamepata ile kusajiliwa na timu kubwa sana pale Uingereza, ikiwa ni pale Ujerumani, huwa wanaonekana sana sana wakati wa kombe la dunia.
Lakini unajua, ndio that's why nimekupatia example. Kuna player fulani anaweza perform kwa club na national team hawezi perform.
Mazraoui.
But hata wacha nikulete karibu mbali.
Good example nikupe rafiki yangu. Florian Wirtz. Liverpool atusaidii. Lakini angalia Germany wanapocheza.
Lakini akienda Germany anafanya nini? Aya, a good example kulete close home vile watu walikuwa wanasema. Victor Wanyama akicheza Tottenham ile wakati. Watu walikuwa wanasema akiitwa national team he doesn't give it all. But akienda Tottenham ana perform it all. Na tuli understand because pale ndio kuna malisho yake.
Kuna mtu malisho yake.
Inakubalika, unanipata?
Lakini pia kwani
Although
Motivation.
kwa national team
other people may argue au kwamba atukikuja kwa national team hasa sasa hapa back to home kwa hii ya Harambee Stars, ukivunjika mguu ama umeumia kidogo utatelekezwa au utafanyiwa good services na kupewa madaktari wa fit, lakini kule juu ukiguswa, good facilities, good medical ninio, sasa labda mchezaji hataki kujiachilia sana.
Which is actually true.
Yeah.
Kama country yako ama like hawaku appreciate sana, kama unajua vizuri sana ikikuja maybe upate injury or something, you're on your own. Huwezi taka kuriski tuende kuumia for your home country, yet you are a commercial player somewhere else mahali unga inatoka.
Huko unalipwa. Yes.
Kwa hivyo inabidi pia wewe unacheza cards zako vizuri.
Because I'm very sure pia technical watakuwa wanaangalia sema kwamba huyu jamaa kwa team haperform, akiwa ameenda huko kujituma afa aumie na huko akuja tena
You weigh your options. Yes.
Aumia na huko akuja,
sisi tukutibu.
Huku exactly haiwezi
yes.
That's why unapata kuna mchezaji
Na ukiangalia vizuri hata CAF ile ilifanyika hapa kuna wachezaji waliumia, lakini hata national team ilikuwa shughulikia.
yuko shughulikia
at all.
tuliona pia Mo Salah wakati aliumia wakiwa pale Ivory Coast, akarudishwa pale
akarudishwa England.
England,
England. Naambiwa tuko na simu. Karibu sana TV47.
Hello.
Yes, tunaongea na nani ukiwa wapi?
Joseph Wanjani, Eldoret.
Yes, Eldoret.
the home of champion.
The home of champion.
Yes, tuambie leo Misri wanacheza dhidi ya Ubelgiji. Maoni yako, nani ataibuka mshindi?
Mi naona hiyo game inaweza isha 1-1 draw.
Kwa nini 1-1 draw?
Kwa sababu ukiangalia Belgium wako na squad mzuri. Nasema
Belgium iko na squad mzuri kuliko wale Misri.
wale Misri, lakini shida ya Belgium squad iko aging sana.
So unasema pale Ubelgiji wale akina Kevin De Bruyne, akina Youri Tielemans wamezeeka zeeka.
Wamezeeka sana.
So leo ni 1-1 draw.
Mwambie uzee ni dhahabu bwana, sema wamesema.
1-1 draw.
Lakini experience is the best teacher. Asante sana, asante sana. Ni mashabiki ambao wanafuatilia runinga TV47. Kumbuka kwamba hii ni bonge la show ambayo inaendelea hapa kuanzia mida ya saa 10 dakika 15 hadi mida ya saa 12. Yes, that was your Lucky Riano. Yes, you are saying something about national teams and the club.
National teams and clubs.
The reactions when someone is injured, when he's playing for the national team, and the reception that is given by the club.
Yeah, actually it is evident kwamba utapata most of the clubs they treasure a player. Unanielewa? Anavo yani because wanajua thamani yake. For example, unajua ulivyotaja Mohamed Salah. Back then alikuwa muhimili sana pale Liverpool, mchezaji ambaye alikuwa anategemewa.
Gold.
Ndio maana unapata kwamba akiumia kwenye wakati wa AFCON akapelekwa kule hapa ili atibiwe vizuri. But akikuja, but sasa unajua nashangaa jamaa ambao wanasema kwamba leo je Misri inaweza piga Belgium, hata nashangaa maana kama unategemea Salah ambaye amekuwa Liverpool msimu huu kidogo amekuwa chini, miaka ndio imeenda, supu unavyosema supu imeisha kwa magoti. Kwa hivyo sidhani kama inaweza tokea hivyo, lakini basically
Wajua, on that same note, vile umesema he's not had a very good season, alafu pia this might be his last World Cup.
Yeah.
Ama is it his last World Cup?
So nataka kutuma statement.
Naona ni kama anataka, yeah, exactly, ile last dance, you want to make a statement, you want people wakuku.
Si AFCON imemlemea juzi. Si amekuwa kwa AFCON akatolewa kwa makundi ama ilikuwa ni?
Hata Liverpool imemlemea.
Liverpool yenyewe imemlemea, ametuacha ona Liverpool na ukubwa wake ametoka bure.
But I think ukiangalia
No. When it comes to Mo Salah and Arne Slot relationship, I can tell that something behind the scenes was really happening.
Cheza tu kwa uwanja. Hizo ni kelele.
That
yeah, hata Pogba alikuwa na ubishi sana na Mourinho, lakini alikuwa na perform ana deliver.
Kiwanjani ana deliver.
So hiyo haifai kuwa excuse. But I think a team like Egypt, I think wana rebuild team yao pole pole.
Hapana,
Maana wazee wanatoka hawa.
Wazee wanatoka, so wana rebuild pole pole.
Kina Truncate ama sijui kina nani wale.
Yes, so wana rebuild tu pole pole, which is acceptable. Na ukiangalia pia vizuri this time round nimeona at least kwa kila team kuna wazee kidogo. Ukiangalia Portugal kuna Cristiano, ukiangalia pale Mexico kuna ule kipa wao, ukiangalia Germany kipa wao pia 40 years, Curaçao pia kipa unapata.
Germany kipa wao. Haya, hata hiyo Curaçao kipa wao. Haya, Modric Croatia.
So Modric bado Croatia unapata. These are some of the best players tulikuwa nao. So wanatoka wakiacha nini. Na utaangalia vizuri pia, ukiangalia vizuri wameitwa tu kupatia wale wachezaji wengine moral.
Yeah.
Hata pale England nani pia ameitwa. Huyu player anaitwa nani, nimesahau jina yake, kama experience pia, just to motivate the players. It's acceptable in football.
That's the same thing na Neymar. Manake injury inamzunguka kila day in day out.
Yeah, na Neymar. Yes, kila siku.
Kwa sababu ameitwa kwa sababu kupeana morale tu na kwa team.
Lakini ameitwa,
Manake unajua wakati aliachwa nje pia wachezaji wale mabeshe zake wale walifeel kwamba hey, mbona mnaacha Neymar? Sasa unajua pia wanaangalia timu inaangalia huyu jamaa tunataka huyu jamaa hata kama atusaidia kiwanjani but morale tu kwa changing room.
wakimwona pale touchline wanafurahi.
Na kuuza uoga kwa the other teams.
Yes.
Yes, moving ahead, Group E, Ivory Coast, they secured a vital win against Ecuador. 1-0 against Ecuador. And of course, we all know that the South American countries, they play well. The likes of Brazil, the likes of Ecuador, the likes of Colombia. But our African team, Ivory Coast, they won. Amad Diallo, goal.
Courtesy of Manchester United.
Yeah, we are talking about World Cup, not Manchester United.
World Cup.
Si mambo ya Man U hapa.
Yeah, that's one. Yeah, that's World Cup.
Hatuwezi mtaja na tukose kutaja mali ametoka.
Manchester
Lazima tumtaje na tutaje na mali ametoka.
Mashabiki wa Man U pia.
Okay, ngoja.
Mtukubali, mturuhusu tu.
Acha tukupie tukuruhusu wewe taja mchezaji wa Chelsea ambaye maybe ameshine so far.
amefunga.
Exactly. Ndio sasa tutoshane basi.
Ame si shabiki wa Chelsea, mimi ni shabiki wa Stoke City. Au usiniwekelee.
Taja tu mchezaji yeyote wa Chelsea ambaye pia maybe amefanya ametamba so far.
Ametamba.
Tutoshane.
Nipatie maoni yako. Tunangoja mashabiki wa Chelsea. Tunajua kwamba Uhispania pia pale kuna kina Marc Cucurella ambao wameenda pale Real Madrid.
Huyo hawezi taja Cucurella. Cucurella sasa ni wa Real Madrid.
Wali wa Real Madrid.
Wewe jipenyeza.
Tunangoja Ufaransa pale, wachezaji wengi akina Malo Gusto pale watakuwa wanacheza. So
Wala kusa atakuwa kiti mzee. Tunaongelea wachezaji wanaanza game bana.
anyway, ni World Cup, wachana na mambo ya EPL. EPL machezo ya EPL, lakini Amad Diallo.
Si basi ni wachezaji wa EPL. Kubali tu.
Anyway, nipatie Ivory Coast winning against Ecuador, the likes of Moises Caicedo, and we saw the likes of Ghislain Konan pale, the likes of Amad Diallo.
And those are top players.
Top players actually, na ni wonder kid na mimi humpenda.
Yes.
Unajua mimi si shabiki wa United, lakini kwa sababu kama nzuri nzuri, ushaona kijana mzuri kutokea bench afu kuja upige bao. It was a good performance ya Amad Diallo na pia Ecuador sikutarajia walivyocheza, maana Ecuador najua kwamba ni watu wa physique. Ukiangalia mapanga ile Caicedo anavyocheza, huwa anafika watu, anaumiza watu.
William Pacho.
Lakini jana pia naona wanajiangusha angusha, nasema tena kumbe hii Ecuador kuna wale ambao wanajianguka. So sikutarajia wacheze hiyo game yao kuanguka, but at the same time kama mwekezaji nilikuwa nimeamua kwamba naenda na
Goal goal.
Ivory Coast kichwa. So nimengoja first half bao mbili ya Spain, nitakuwa naenda nanyanyua michuzi mahali. Sasa wawekezaji lazima tena tu namna kukaa mjini.
Kwa hivyo kesho tukutafute.
Yaani sasa kesho saa 1 na 50, yaani saa 1 first half ikiisha kama kuna bao mbili kwa Spain hapo, nitakuwa niko mafutani.
So tupige simu kwa Mwasama.
Around.
And text tumia PA wangu tutakupea.
Message utasoma, yeye atasoma.
PA. Tumia PA.
Namiso, of course, Ivory Coast winning their first game in 2026 FIFA World Cup against a tough side, Ecuador.
Yes.
What is your take about that? Are they going to send a strong signal to this World Cup?
They have already sent a very strong signal because Ecuador is not a worth opponent. It's a very strong team. And the game was really tough as you saw. Hata hilo bao lilikuja dakika ya mwisho mwisho wakati walala salama. Kwa hivyo hakuna cha kuangukia.
Anasema waliangukia.
Huyu mtu alikuwa bench akakuja akaangalia, akastrategize na vile alipata chance akakuja akafanya maneno yake.
Kafunga.
Alafu by the way, ngoja pole sana.
Kwa hivyo we really
Mimi nashangaa Pepe anaanzaje game na kuna Diallo. Unajua mimi hushangaa Pepe si mchezaji.
Amini coach, amini coach. Si tactic yake iliwork. Alikuwa anajua ni nini anafanya, alikuwa anajua mpango wake utakuwa
Santos, Pepe ni mchezaji.
Hata mimi
gani.
Pepe.
nilishangaa, lakini mimi nilidhani Diallo atakuwa first 11.
Pepe si mtu wa kwanza.
Remember this MSF5 for Ivory Coast national team is the one who won them the Africa Cup of Nations.
Pepe.
Yes, MSF5. No, the coach.
Wacha na coach
Wacha na coach,
So
Pepe.
tunaongelea Pepe.
you should trust the coach because he selected Nicolas Pepe for starting 11.
Exactly, let's trust the coach. And we saw the result. You know the best part is that we saw the result. Kama ingekuwa maybe amefanya hiyo selection, ameka hiyo lineup hivyo and then we didn't see a result, tungekuwa na reason ya kumquestion.
Okay, question ya.
Tunajua vizuri Pepe alikuja pale Arsenal akaharibika. So Arsenal sana sana iliharibu Pepe.
Watu wa Arsenal wanakusikiza.
Lakini si ni ukweli wa mambo.
Ni kweli ya mambo because tunaonanga because akitolewa pale ilikuwa ni Sevilla.
Unajua product yote imetoka Arsenal.
Akitoka Sevilla alikuwa wembe.
Alikuwa wembe.
Alikuwa anapiga zile krosi, lakini vile aliingia pale Emirates kiasi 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 kiasi.
Kwa mzigo.
Anyway, continue.
So yes, they've already sent out a strong message and that is such a good start for them, given that wamecheza na opponent mkali na wakawa manage, wakawapiku. Kwa hivyo this is good news.
Iko ndio umesema ni opponent mkali.
Yeah, mi naona ni kama walikuwa kidogo.
Huko ni kando na mapanga ile sioni kama kuna kitu huko.
But anyway, they made their statement. They've already made their statement. They won their game. Tumesema the most important part is winning the game.
Ni kila mtu ajina hiki.
Na hao walihakikisha game yao ya kwanza wamewin. So moving forward, things kuko sawa.
Santos, unafikiri kwamba Caicedo atakuwa anarudi pale Stamford Bridge sasa?
Ivory,
Maana ukiangalia Germany wanaongoza pale pointi 3, Ivory Coast pointi 3, Ecuador nil, Curacao pia ni nil.
I think Ecuador is wako na nafasi ya 3 hapo, lakini sasa italingana watafunga bao ngapi game yao next, ndio walinganishwe pia na hizo group zingine.
Kwa nafasi ya 3 hapo.
But game ya jana ukiangalia vizuri, Ecuador walianza na nguvu sana, wakati nini wanatumia akili, walianza na nguvu sana, wanajiangusha, wanawika wika everywhere, unanipata.
A lot.
But all in all I think strategy ya coach pia iliwork because maybe hakutaka kuingiza Amad Diallo mapema akuja achoke.
Achoke mbio.
Na kenye nilifurahia ni kwamba ilikuwa the same same script. Ukiangalia vizuri wakicheza friendly yao ya mwisho na France, Amad Diallo alifunga bao kama hiyo pia, exactly kama hiyo.
Walipiga France.
So I think is one of the teams from Africa ile inaweza fika mbali. Vile wameanza iko sawa, hata kama kufunga bao mingi vile imeanza iko sawa, but the game itself ilikuwa very tough game, ilikuwa mpira ya nguvu sana. Tuliangalia pale Ecuador pia walichapa chuma mara ngapi? Mara mbili, na bao zingeingia zingekuwa very classic goals. But I think pia Ecuador, their next match they can win, na wakiwin hata kuna vile group inaweza turn out kwa sababu itakuwa watamuua.
Sio maana yake kitu na kama Kurosawa atamuua.
Sasa wakimuua atacheza.
So inamaanisha timu yote, sikia, timu yote inakutana na Curacao lazima ifunge bao 4 kwenda juu.
Hawezi muua, atamuua. Akimuua sasa tutabaki na timu gani?
Sasa mimi hiyo ni obvious. Akati unaenda Kurosawa anashikilia.
Atampiga, atamuua. Hali ya kunyoshana.
Kunyoshana.
Yeah. Unapata? So I think their next match wanafaa kushinda pia with mabao mingi. Even Ivory Coast The next match wanafunga more than 3 goals, kwa sababu pia Ecuador inaweza funga.
Germany.
Germany ndio hiyo tena hapo unanipata. So I think it's a very tough group. Mkiniuliza, is this one of the toughest group, but both teams, kenye game nataka kuona sana na itakuwa very interesting match, Ivory Coast versus Germany.
Germany. Yeah.
Ivory Coast versus Germany.
Hiyo ndio nataka kuona. Yes.
Hiyo ndio sasa utakuwa unataka kuona pale akina Amad Diallo, akina Ghislain Konan pale, Antonio Rudiger.
Amad Diallo, Rudiger. Unaona pale Germany Rudiger atafanya nini?
Lakini tunajua pale wataweka akina Florian Wirtz. Pale mbele akina Jamal Musiala, itakuwa ngumu sana bana ukiangalia hizo timu zote ziko aggressive.
Sasa utapata hakuna mambo aggressive. Maana hizo timu zote hasa utapata kuna watu wanatumia brain na wengine manguvu.
Na kuna watu wanatumia nguvu.
Na unajua Germany brain bana kumaliza.
Unapata? Na atakumaliza.
Anakumaliza. Moving ahead, Sweden, Graham Potter, the former Chelsea coach, winning 5-1 against Tunisia. And we know that Tunisia is the first team, is always the first team to qualify for World Cup.
World Cup, yeah.
But when it goes there, a lot of issues, it's defeated. Now, they were defeated 5-1 by Sweden. Gyökeres scoring 2 goals. What is your take about Yes.
Oh, mimi umeanza na mimi. Okay. Hiyo actually hiyo game sikuiwatch. Niliamka asubuhi nakutana kwa mtandao na mtu amepigwa ngumi, nasema hey, Sweden anapigwa ngumi aje? Tunisia kunradhi. Ni timu ambayo inatoka Afrika.
Tunisia.
Tunajua kwamba pia one of the team ambayo tukiweka Afrika kwamba tungeisupport. Lakini unajua kama first game unapigwa ngumi inaonyesha kwamba upo. Na ilishtua watu ati first team kuqualify. Sasa kumbe ilikuwa mbwembwe. Yani pia inategemea ilikuwa inacheza kina nani. But Sweden pia is a good team. Gyökeres anafanya mambo yake. Mchezaji wa Liverpool Isak alifanya mambo yake. Ushaona? Kutajia wachezaji wa Liverpool, Arsenal, unaona Chelsea nikitaja.
And unajua tunafuatilia kombe la dunia.
Kwa faida ni kwa faida ya mtazamaji.
Kwa faida ya mtazamaji. Yes.
But game ya kwanza kupigwa sidhani kama inaweza define how they are going to perform in the entire group, so I want to give them another chance nione kama wanaweza nyanyuka nyanyuka kwa mbele.
Yes, Namiso, Sweden 5-1 against Tunisia. Gyökeres scoring 2 goals and also Alexander Isak for Liverpool.
It's very sad that whoever scored the first goal akona roots na Tunisia.
So he didn't celebrate, yeah.
The father is Tunisian. Ingekuwa maybe a little bit better kama angeamua kucheza na hiyo side ya babake, lakini anyway, yamefanyika, yamefanyika. As Lucky says, it's a bit too early to call to nini kusema ati Tunisia hawaezi and everything. Hii ni game yao ya kwanza na imekuwa tough. Sweden was a very strong team na walionyesha dominance, and when they took over, they took over completely. At least walipata moja ya kufuta machozi. But moving forward, I think they also need to win, and they need to win na a very nice margin for them to stay relevant in the competitions. Otherwise, pole kwao, it was not, that was a very weak start, lakini inakubalika na inaeleweka pia, ni mpira, lazima kuwe na mshindi na lazima mwingine ashindwe.
Na mshindani.
Yes, before Dantos, I understand that we have a lot of feedback from our fans. Anaitwa, as a fan of CR7, naombea Portugal wasonge, but I am a fan of all African teams except South Africa and Morocco. Na wapatie wale Waluya wangu hiyo namba wanipeka. Okay.
Vile Wanjala wa Ruiru.
Wanjala.
Kevin anasema, Kevin nategea lakini na support Belgium. Kuna mwingine hapa anasema Belgium 2, anasema Egypt 2, Belgium 1. The Pharaohs might win it today. Kuna mwingine hapa anasema, hi guys, thanks for the great show. It's King David UG. I'm seeing draw between Egypt and Belgium. King David, keep it locked on TV47. Kuna mwingine anasema, hello evening, it's Lucas from Rongo, Migori County. Anasema gotea Lucky na huyo dem team Portugal.
Kwani bia hajaniona?
And this time World Cup.
Kwani uonekani?
Onekani, line na line zimenimulika zote.
Anasema this time World Cup we play for Jota and Ronaldo. Big up sana, ni shabiki mgeni and nawafuatilia pop. Of course we know that last year we lost Liverpool player Diogo Jota during that car crash in Spain.
Jota.
May his soul rest in peace, Diogo Jota. Yes, Dantos, you are saying something about Sweden, the likes of Graham Potter there, the head coach of Sweden, and also setting that signal in 2026 FIFA World Cup despite the fall in English Premier League sides.
Now you see the example that I was giving you earlier about national team and clubs.
Yes.
If you see somebody like Isak, when it comes to Liverpool, ako na perform and maybe injury. Ukiangalia the other Gyökeres pia hajakuwa consistent when it comes to performing kwa Arsenal. But all in all, good strikers, both of them walipatiana assist to each other, which is a very good thing. But Tunisia, I was shocked because this is not the Tunisia that we all know. I don't know what's happening in Tunisia because they qualified first in the World Cup when it comes to Africa. But them kuchapwa tano, that was the shock of the day. Mukiniuliza, I was very shocked mpaka nikajiuliza nikikuja leo nitaongea nini kuhusu Tunisia mimi kama Mwafrika. So nilikuwa very shocked. I expected maybe wakishindwa 2-1 ama 1-1. Unapata Waafrika tuna lazima tukaze kamba, unanipata? Lazima tukaze kamba. Hizi timu zingine tutie tu bidii, tushinde tu game zetu, tuache tu mchezo mingi mingi zile ziko. I don't know what's happening, ama ni weather ili affect ama nini. I'm yet to confirm because kuchapwa tano na timu kama Switzerland,
Switzerland.
Sweden.
Sweden inakupiga tano.
Ai,
Sweden.
Acha kupiga mbili moja ama make sense.
hey, tano.
Exactly.
But
Lakini 10.
Like,
Gyökeres is there. He's a good striker who knows how to capitalize chances.
Unajua kitambo aungetaja like five teams from Africa kwa kutaja Tunisia because Tunisia was one of the best team in Africa.
Yes, I know Tunisia has been one of the best teams in Africa. They always qualify for World
World Cup. Yeah. So I don't know what happened there, but all in all, they need to redeem themselves in their next match, which I know they have learned from their mistake there, and I know they are going to redeem themselves.
yeah.
That one I'm sure. They are going to redeem themselves, and they might also proceed in that group.
Tukimaliza, yes.
Also feel like kidogo kabla tuendelee, our African countries tunafaa kushift focus from just qualifying for World Cup, because it's like for most of us, once we qualify, it's just it. We just have it down in our books that we qualified for World Cup, we qualified. So we need to shift our attention to not just qualifying. Qualifying is good, but then we need to play. We need to go there to participate. We need to go to World Cup with the intention that we are actually going to win, not just to participate ati tulikuwa hapo tu. So
Hata imenikumbusha tukirudi hapa home tunapofuzu Champion Confederation na Champions League ile ya Africa. Good example, unaona Toto aliingia nayo Kakamega Boys yake akasema ati yeye ana believe in sijui ati talent za huko mashinani. Alipigwa ni kama anauliwa, akatolewa huko kwa makundi haraka upesi. Same thing ile happened Kenya Police walipoingia last year. Walifanywa nini? So unajua kuingia, that's one step, but ukifika pale perform, showcase your talents bwana.
The same, same.
exactly.
Wacha vijana wajitume, let them play for the badge. Alafu pia tuweze kutamba. Na bora kuangalia for the formality. Maana imagine tuko na timu 10 as Africa tunatarajia, maana tuko na 10. Alafu imagine kwa hiyo round of 32 baki na 4 ama 2 tena na mmeenda huko wengi.
Hakuna hata moja. Yeah.
Kwa hivyo we have 10, tunataka kama round of 32 tuko na angalau timu 5 6 kama ni mbaya.
Yes.
Hey.
Si acha tuchezee hapo. Na bro tukiingia upate tuko na timu 4 sasa tena inakuwa hatuna hopes huko.
Anyway, we hope that Ivory Coast, we hope that Morocco, Ghana, they are going to give a very tough results, and of course they are going to give us very good results when it comes to 2026 FIFA World Cup.
Morocco.
Tukimalizia malizia, Spain wanacheza dhidi ya Cape Verde, a very small country that qualified for 2026 FIFA World Cup. And Santos, Hispania wanacheza dhidi ya Cape Verde. Pale sasa akina Lamine Yamal watakuwa wanacheza dhidi ya Cape Verde.
I think Spain, ukiangalia vizuri hiyo timu ya Spain, they have a very nice squad. Na ukiangalia that squad vizuri, ukichunguza vizuri, some of the player wamecheza kutoka academy with the same same coach wako na SI. Cape Verde on the other hand, they don't have experience when it comes to big stages, so I think ukiniuliza tu vizuri pia wanaweza nyeshewa vile nilinyeshewa. Sitaki kusema ni bao ngapi, lakini I think at the end of the night wanacheza saa 1 ama saa ngapi?
Saa moja.
Saa 1.
Saa moja.
By the time nafika saa 3 tumeona Spain pia wakilead group yao, so I think Spain will carry the day kama kawaida.
Yes, Namiso.
Yeah, I also think Spain have a better chance. They have the higher advantage. Na kwa hii matches nimesema kuna vile teams ndogo zinageuza serikali. On this one I don't see it happening. I think Spain will dominate that game. All the best to both of them, but the odds zina favor Spain.
Lucky Riano, Lamine Yamal.
Yamal na Mikel Oyarzabal, eh?
Atacheza kweli game yake ya kwanza? Atacheza game ya kwanza kweli? Ilikuwa nasemekana kuna injury, so wacha tuone.
But all in all mimi na kwanza kama mniombee, maana nataka first half kwa amefungana bao 2. Wote, lakini ikitokea hivyo kama wametoka 0-0, mtu asinipigie simu maana yake
Tulikuwa tushasema hapa hewani tukasema tukimaliza show tunaenda kwa Mwasi.
Kufanya nini?
Tushasema.
Tunasema after hiyo game, sio first half kama utapata bao 2, tutaenda kwa Mwasi kesho. Sasa kesho tuko na kipindi, kesho. Lakini sitakuwa napatikana hii masaa. Lakini ikitokea kwamba first half umetoka 0-0 ama 1-0, watakuwa wametusaidia, inabidi tupange next day. But itakuwa game fit na walivyosema Santos, there is a chance ya Spain kutamba. They have good players. Ukiangalia pale katikati Pedri Mnyamwezi anakuwa, angalia Fabian Ruiz wa PSG, unanielewa?
Fabian Ruiz,
Kwa hivyo hiyo timu iko sawa.
Rodri.
Cape Verde Si pia ni Afrika. Ukianza
Time.
We'll pray for them.
kuna pale pengine pia itabidi watu watusame
Tutawasupport tu, lakini tushajua matokeo.
na matokeo.
Lakini pia wale pia walikuwa wanapanga hizi group stages. Wanaangalia pia, maana ukiangalia ukipatia Hispania, Cape Verde, akina Rodri, at least upatie opponent ambaye atamchallenge kiasi because
Okay, unataka pe nani?
Kama nani?
Kama Haiti.
Cape Verde
Haiti.
Lakini pia uangalie hii squad ya Spain pia ukiangalia vizuri haina player wa Real Madrid for the first time.
upatie Cape Verde.
Hakuna player wa Real Madrid hapo. Most of the players wanatoka Barcelona. So hii itakuwa pia advantage kwa because wamekuwa wanacheza pamoja kwa club. So hata ile timu na meet next, hata kama sio Cape Verde, I think also wanaenda kuperform. Inakuwa advantage sana kama mnajuana nyinyi kama maplayer.
To hiyo team chemistry.
Yes.
Remember that Spain will be playing against Cape Verde, 7 p.m. East African time. We'll be seeing the likes of Rodri there, the likes of Cubarsi there. Cape Verde. Wow.
You can also mention Cucurella wako angalau bado.
Cucurella.
No, Cucurella is now playing for Real Madrid.
Real Madrid.
He's a Real Madrid star.
Ndio, bado na chembe chembe za Chelsea angalau za penyeza.
But I don't know, tungekuwa tunaongelea transfer news, tungezungumzia ni vipi hao wachezaji huwa wanapata hizi kuongea na hizi timu zingine wakati bado wana contracts zinaendelea kwa timu zingine. Maana ukiangalia Cucurella ameingia pale Real Madrid. Mimi kama shabiki wa Chelsea nimeamka tu nimeona confirmed. Here we go.
Umetoka Stoke City, ulikuwa umesema uko Stoke City.
Na nimesema tu.
Umempata.
Akasema Stoke City.
Umempata.
And we remember that every 4:15 p.m. to 6 p.m. East African time, we always have this World Cup Extra show. And we know that you can win your decoder so that you can watch all the World Cup matches. Remember that Azam is giving you this chance so that you can watch all the World Cup matches that are happening in USA, Canada, and Mexico as you support your team. And of course, as we finalize prediction ya Spain dhidi ya Cape Verde, tukimalizia malizia, maana hiyo ni mechi ambayo inaanza lisali moja hivi lijaa.
Lakini dakika 6 zijazo.
I think
Oh, ni swali moja ya.
Lisali moja hivi.
Sitastuka Uhispania ikichapa Cape Verde bao 4 kwenda juu. Hiyo na sitastuka.
Yes, na Miso?
Acha niwapatie 3. 3-0.
Umesema na huzuni.
Spain. Spain itawapiga 3-0.
Yes.
First half of 1-5.
Kama mwekezaji wewe lakini.
Sasa ndio hiyo. Sasa tuanzie hapo, nishapata michuzi ndio nitajua kama washinde ama wasishinde. Bora first half hata kama Cape Verde atafunga bao 2 first half. Mimi niko tu sawa.
Iko sawa.
Atashinda na ashinde pia.
Anyway, you know that me personally as a patriotic African, I support Cape Verde. I understand that it's their first time in the FIFA World Cup.
Kuna tofauti ya kusupport na
And
Okay, na results.
results.
Now,
Both of us will support Cape Verde.
Umetuuliza results.
we are Africa. Kwani sisi ni Majapani?
Yeah.
All
We
no, but pia
of us
are Africa.
hakuna mtu mwenye amesema Cape Verde inashinda.
Wewe umetuuliza results.
tunajaribu kuwa realistic.
Yes.
No, mpira udunda. Mpira wa soka huo unadunda.
That's what
Utadunda.
Kuna mahali ya
umetuuliza.
Unaweza fika pale upate akina Rodri hawachezi vizuri.
kudunda wa.
Haina shida. That's umetuuliza, umetuuliza results.
Cape Verde ipate chance tatu.
Umetuuliza which team are we supporting? Umetuuliza results.
Lakini pia lakini ungesema hata Cape Verde ingeshinda because mpira inadunda.
So iseme itashinda na ita hizi shinda.
Mpira unadunda.
Yeah, let's live in reality.
Yes.
Kindly come out of a river. That's a word that I'm
Anyway, Cape Verde, I'm backing you, Cape Verde, today as you play against a very tough side there, Spain.
Unless uende America wachezewa. Cape Verde apige Spain.
Anyway, thank you so much for whoever has been. Asante sana Tantos.
Nashukuru.
Asante sana Lucky. Asante sana Namiso.
Pleasure.
Of course, World Cup Xtra, this show runs from 4:15 to 6 p.m. East African time. And of course, you can be part of this conversation every day through our social media platforms by sending your messages and audios so that we can have that direct conversation here on TV47. Remember that World Cup inaendelea na timu yako yenye una support, make sure unaisupport hadi mwisho, si kusupport Ufaransa, unaenda pale Hispania, pia unaenda pale Belgium. Make sure una stick with your team until the end. 19th July 2026.
That one you can't dictate.
Yes.
Watu wakienda home tunachukua kwingine. Akienda tunachukua kwingine. Mpaka mwisho.
Ikienda pia wewe unaenda nyumbani.
Because
Hapana, tunasonga na wenye wanabaki mpaka mwisho.
for my case sijachagua timu gani nina support mpaka zitoke toke kwa makundi. Sasa tukishafika finali ndio nitakuwa nachukua side.
Ndio tutakuwa tume decide kabisa.
Maana nikisema sasa niko hiyo Cape Verde yako alafu leo inapigwa first game.
Kesho utabaki na nani?
Timu gani?
Anyway, thank you so much guys for coming to this big show. We meet here tomorrow again for World Cup Xtra. My name is Bonface Kimanzi. You can follow me on social media platforms, Bonface Kimanzi, Instagram, X, TikTok, everywhere. And also keep it locked on TV47. You can also follow us, TV47. For my bosses, thank you so much for making sure that we have this World Cup here on studio. Cape Media is big.
Sisi pekee yetu tuko allowed kuwa na hiyo kikombe.
Yes.
Hiyo trophy peke yake.
Tukimaliza tu peke yake. Wadosi, tukimaliza tu show hivi tutakuwa tunaipeperusha moja kwa moja hadi USA ama Canada ama Mexico.
Hadi USA.
Asanteni.